Harfa.
Naam.
Huyu hapa ni shemeji yako ambaye ni mdogo wangu anaitwa Halima.
Sawa sawa. Halima, salamu alaikum.
Alaikum salam. Halima, nenda basi jikoni ukaandae chakula kwa ajili ya mgeni.
Na anavyopenda jikoni.
Leo ataenjoy.
Halima, Halima.
Ufanye haraka afu hayo maji naomba usiyarudishe ndani.
Angalia naomba usiaguse yale maji yangu yanauzwa yale, naenda kuswali. Muda umefika.
Sawa. Na mimi mwenyewe uniandalie maji. Jua kali joto.
Unaendelea na chuo?
Nasoma mama.
Usije ukaacha kusoma chuo.
Hapana, siwezi kuacha.
Elimu ya dini haina mwisho.
Najua.
Hapa duniani tunaishi, lakini elimu ya dini ndio itakayokupeleka akhera. Uitambue.
Naelewa mama. Na ndio maana kila siku lazima nitimize wajibu kwenda chuo. Kwa hata usiwe na shaka kuhusu.
Kwanza nimefurahi na sasa hivi karibia uingie njia ya Mwenyezi Mungu. Ndo. Nina furaha aje?
Mwanae vijora tu.
Na sisi tunaombea heri, Mwenyezi Mungu awatangulie kwa kila jambo. Lisiwe na ugumu, liwape wepesi.
Inshallah mama. Alhamdulillah.
Dua langu liwafikie.
Inshallah.
Baba,
Naam mama.
naombea dua kwa Mwenyezi Mungu, uamuzi mliouamua wanangu ni wa heri.
Inshallah. Sawa.
Mwenyezi Mungu awatangulie, awape wepesi kwa kila jambo. Basi siku yenyewe ifike, basi tukaweke lengo la Mwenyezi Mungu likatimie.
Inshallah mama.
Inshallah.
Naombea dua kwa kweli. Kwanza nimefurahi kwa ujio wenu huu, nina amani sana mlichokiamua, ila msiache siku ya Ijumaa kufunga suna. Suna unafunga, unakumbuka mwezi wa Ramadhani umekaribia.
Nakumbuka.
Baba, mwezi wa Ramadhani umekaribia babangu.
Ndiyo mama.
Suna hizi ndo zinasaidia kufidia ule mwezi wa Ramadhani ule.
Inshallah mama.
Msizisahau.
Tajitahidi kwa hilo mama.
Ibada pia.
Sawa mama.
Ibada ndio chakula chetu sisi wanadamu hapa duniani ambacho tunakilipa kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Haya, sijui Halima ndo anakurufisha huko.
Sijui afu na zile nani sijui kakumbuka.
Nini?
Halima.
Ngoja niende mwenyewe jikoni.
Na tambi basi zile nitengeneze.
Unadeka.
Hapana.
Kwa kudeka huyu mchumbako. Haya, ngoja nikamuone huko jikoni.
Haya, ngoja na mimi kwanza nikae na mgeni.
Haya. Haya.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie tu uko nyumbani. Huyo ndo mama, nafikiri umemuona.
Nashukuru. Ndiyo.
Ndio hivyo mama. Tunamshukuru Mungu.
Kwanza kabisa napenda kushukuru kwa sababu umenileta nyumbani kwenu, na mtu anapoletwa kutambulishwa kwa wazazi ni jambo ambalo ni heri kabisa kwenye mafanikio ya ndoa zenu. Kwa hivyo basi, naomba tupendane kama tulivyokuwa tumeahidiana. Asante.
Usijali. Kikubwa tu tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Allah ndio mpangaji wa heri pamoja na shari. Kwa tuseme tu inshallah. Mungu azidi kutuongezea neema.